Na wanafunzi saba waliojeruhiwa katika mkasa wa moto wa shule ya wasichana ya Utumishi Academy wameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya hali zao kuimarika. Kwa mujibu wa Daniel Chelal, muuguzi katika kitengo cha majeraha, wanafunzi wote saba waliokuwa wamehamishwa katika hospitali ya kitaifa Kenyatta kwa matibabu maalum wapo katika hali thabiti. Alisema ni wanafunzi wachache pekee ambao bado wanaendelea kupokea matibabu na wanatarajiwa kuruhusiwa kuondoka hivi karibuni. Chelal alizungumza wakati wa ziara ya kaimu katibu mkuu wa ODM Catherine Omanyo aliyefika hospitalini humo kufuatilia maendeleo ya wanafunzi hao. Wakati wa ziara hiyo, Omanyo alisisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa mifumo ya elimu inayokuza nidhamu, maadili na malezi bora ya wanafunzi ili kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikikumba sekta ya elimu nchini.
And I'm ready to say that majority of them have been discharged and they are ready to go home, and they continue to follow up. But some are still in the final stages with the doctor's advice, and they are going to be finalized as per the doctor's advice.
These girls, they are our children. And if we do not face a wrong and make sure that they also see that they did wrong, then they will repeat. Some of the values, the principles that we were raised knowing, adhering to, some of our children have not been given that. They have not been trained to respect first themselves, second, the environment they come from.
Na mpingamizi dhidi ya ujenzi wa kituo cha karantini cha ugonjwa wa Ebola.